Na mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua amepuuza madai kuwa anawatumia viongozi fulani nchini ili kumwandalia zulia la kumrithi Rais William Ruto mwaka 2032. Gachagua alionekana kumkashifu seneta wa Kakamega Dr. Boni Khalwale alisikika akimfokea naibu rais mapema wiki hii. Zakius Masame ana mengi zaidi.
Na naibu wa rais Rigathi Gachagua aliongoza viongozi wengine katika kuhudhuria ibada ya Jumapili kwenye uwanja wa Kopsiro, Mlima Elgon. Gachagua akichukua fursa hiyo kupuuzilia mbali madai ya seneta wa Kakamega Boni Khalwale kwamba anawatumia viongozi fulani kupunguza makali ya upinzani wake mwaka 2032.
Kwanza huyo deputy president ameingiwa na kasumba kwa kichwa yake. And because he's a deputy president, yeye ndiye anapanga panga Rutoto, sijui Malala, sijui Kawaya kule nini, sijui Omar Hassan Mombasa, ati nenda nikusukume Luhyaland na wewe Ukambani ndio ufuruke senior politician.
Naona wengine watu wetu wamepotea, wanaongea mambo ya uchaguzi ya 2032. Those are people who are lost. We are only one year in office. How can you discuss 2032? Even 2027 is a premature debate.
Wakati huo huo, wandani wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula walisema sharti aheshimiwe na kwamba katu chama cha Ford Kenya kitavunjiliwa mbali kama ambavyo amekuwa akipendekeza katibu wa UDA Cleophas Malala.
Kama ndoa inafanya kazi, kama mkataba unafanya kazi, mbona mtu ambaye amejiunga aliingia kwa nyumba kwa mgongo aanze kuonyesha viongozi wa Kenya Kwanza vidole, na tuko na serikali chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto?
Ni kuwaomba ndugu zetu, vile Farouk alisema, Kenya is a multi-party democracy na lazima tushirikiane. MCA wetu wa hapa ni wa Ford Kenya, MCA wa pale chini Mama Joan ni wa UDA, wote ni watoto wetu.
Ningetaka pia apatiwe heshima yake kama kiongozi wa kitaifa na hata hapa katika hii kaunti ya Bungoma. Na unajua hii maneno tulishikana Ford Kenya, ANC, UDA, tukaunda Kenya Kwanza.
Tunajua mambo ya mafuta itarekebishwa vile rais aliongea jana, na tumefurahi kwa vile wale walikuwa wamepanua mdomo wakisema ati oh, wanasukuma maneno ikuwe mbaya ndio wa blame serikali hii. Na nyinyi mkae imara.
Ili twende mbele, tunataka Mount Elgon iwe ni sehemu ya maendeleo, sio siasa.
Zakis Masame, NTV.